Mambo vipi? Karibu katika channel ya Telebongo. Kumbuka kusubscribe ili upate video nzuri zinazowekwa karibia kila siku. Katika Swahili Screen tunaipitia filamu ya Fast X. Movie hii inaanzia mwaka 2011. Dante ambaye ni mtoto wa muuza madawa mkubwa anajaribu kuwakamata Dom na Brian wasikimbie na voti ya pesa za baba yake. Hata hivyo, Dom anatumia hilo voti kusukuma gari la Dante baharini, ingawa Dante hafi na anaapa kulipa kisasi kwa Dom. Tunaenda hadi mwaka 2023. Dom sasa anaendelea na maisha yake akimkuza mwanaye aitwaye Brian. Anamfundisha kudrift gari, pia anamsifia sana mwanake na kumwambia asiwe na hofu. Nyumbani tunamwona mke wa Dom aitwaye Letty. Baadaye wanatembelewa na Roman, Teji, Ramsey, Hani na bibi yake Dom kwa ajili ya familia kukutana na kufurahia pamoja, yani family reunion. Baada ya hapo, hii timu inapata kazi mpya huko Rome, lakini Dom na Letty wanaamua kutoshiriki. Usiku unapofika, gaidi wa kutumia teknolojia aitwaye Cypher anafika nyumbani kwa Dom. Dom na Letty wanataka kujua ni kwa nini yuko pale na kwa nini wasimuue, ukizingatia alimuua mpenzi wa hapo kabla wa Dom. Cypher anawaambia kilichomkuta baada ya timu yake kumgeuka na kuwa upande wa Dante ambaye aliwatisha iwapo wasipojiunga naye basi familia zao zitakuwa kwenye hatari. Cypher anamuonya Dom kuwa Dante anataka kuwaua watu wake na kwa sasa wako kwenye hatari kubwa. Siku inayofuata Little Nobody anafika kwa ajili ya kumkamata Cypher na kuambia Dom na Letty kuwa Cypher alichowaambia ni kweli. Huyu jamaa anauliza juu ya familia ya Dom kama iko salama. Dom anasema wako salama na timu yake iko Rome ambako huyu Little Nobody amewatuma. Little Nobody anakataa na kusema hajawapa mission yoyote ile. Hapo Dom na Letty wanajua kuwa timu yake imeingia kwenye mtego wa Dante, na hata wanapojaribu kuwasiliana nao inakuwa ni ngumu. Dom na Letty wanaamua kwenda Rome kuiokoa timu yao. Little Nobody naye analivaa hilo jukumu la kwenda Rome. Huko Rome, timu ikiwa inaongozwa na Roman inafanikiwa kuteka gari walilotumwa kulichukua, lakini Teji na Ramsey wanafungwa ndani ya hilo gari ambalo Dante analicontrol kutoka mbali kwa kutumia kompyuta. Na mbaya zaidi, hilo gari lina bomu la dakika linalolipuka muda mchache ujao. Dom na Letty wanafika ili kuisaidia timu yao na wanafanikiwa kulizuia gari ambalo walikuwepo Teji na Ramsey, ila bomu linatoka kwenye gari na kuanza kupita mitaani likisababisha uharibifu na varangati kubwa. Kwa kuwa Little Nobody amesema anaweza kulizuia bomu lisilipuke, Dante anaenda kuweka bomu kwenye gari la Little Nobody ambaye ananusurika kufa. Kutokana na kukosa muda wa kulizima bomu, Dom analipeleka bomu mtoni ili kuzuia lisifike Vatican. Ingawa Dom anafanikisha hilo, lakini bomu linalipuka na sehemu kubwa ya mji inaharibiwa. Dom na timu yake wanalaumiwa kwa uharibifu huu na wanakuwa watuhumiwa wa kimataifa, huku Letty akikamatwa na wengine wakifanikiwa kutoroka. Bwana Hames, kiongozi mpya wa kampuni ya Mr. Nobody, anaamini kuwa timu ya Dom ndio iliyolipua mji na anaamua kuwawinda, lakini binti wa Mr. Nobody aitwaye Tess anajaribu kumshawishi na kumwambia kuwa sio timu ya Dom iliyofanya hivyo. Ames anamkumbusha Tess matukio yote ambayo timu ya Dom imewahi hapo kabla, hivyo maamuzi yake yanabaki vile vile. Tess anatoka ofisini akipanga kufanya kazi mwenyewe ili kuiokoa timu ya Dom. Huko Los Angeles, jeshi maalum la Ames linafika ili kumteka Brian ambaye alikuwa na dada yake Dom aitwaye Mia. Huyu anapambana na jeshi hili na kwa bahati nzuri kaka yake Dom, yani Jacob, anafika kuwasaidia baada ya kupewa taarifa na Dom. Wanaizidi nguvu hili jeshi, Jacob anaamua kuondoka na Brian akimwacha Maya aende njia tofauti. Tess anatumia kile kifaa kiitwacho God's Eye kumtafuta Dom alipo. Baada ya kufika kwenye bao husika, anawashambulia wanaume waliokuwa wanataka kumwekea kizuizi na hatimaye anaonana na Dom. Tess anamuelewesha Dom kuwa Dante ni nani, kwa kuwa hadi sasa Dom alikuwa hajajua ni mtu gani anakabiliana naye. Pia anamwambia Ames naye anawatafuta. Dom anasafiri kwenda mji wa Rio de Janeiro ili kukutana na Dante, wakati Tess anaenda kwenye gereza ambalo yupo Letty. Anapofika gerezani, Tess anazima maiki zote za pale gerezani na kumwambia Letty kuwa Dom amemtuma. Tess anamjeruhi Letty kwa makusudi ili apelekwe kufanyiwa matibabu. Huko Rio, Dom anakutana na Dante ambayo wanafikia hatua ya kushindana katika mbio za magari. Madereva wengine wawili, Diogo na Isabel, wanajumuika nao kwenye hizo mbio. Wakati mbio za magari zikiendelea, Dante anamwambia Dom kuwa ameweka mabomu kwenye magari ya Diogo na Isabel na Dom achague nani wa kumuokoa. Gari la Diogo linalipuka na Diogo anakufa, lakini Dom anafanikiwa kumwokoa Isabel kabla bomu halijalipuka. Anasimamisha gari kumwokoa Isabel, Hivyo Dante anashinda. Dom anaenda nyumbani kwa Isabel, na hapa tunajua kuwa Isabel ni mdogo wa ex wa Dom, yani Elena mama yake na Brian. Isabel anamwelezea Dom kuhusu mafaili ambayo Elena aliyaacha kabla ya kufa kwake. Hii inamsaidia Dom kuelewa vizuri Dante ni nani na ametoka wapi. Siku inayofuata Dom anafika kwenye gereza la Dante na kujua kuwa familia yake imekuwa ikifuatiliwa na kutazamwa kwa miaka mingi. Dom anapata simu kutoka kwa Dante ambaye anaapa kuiua familia yake yote. Ghafla Ames na timu yake wanavamia na kumkamata Dom. Huko London, timu ya Dom inagundua kuwa akaunti zao za benki zimehakiwa na kuchukuliwa pesa zote na bwana Dante. Pesa pekee ambazo Roman alizificha ndio zinabaki kuwa msaada kwao. Wakati wanakusanya zana kwa ajili ya kufanya kazi, wanagundua kumbe wao wanatafutwa na yoyote ataisaidia wao kupatikana atapewa pesa nyingi. Timu inabidi mtafute Shaw kwa ajili ya msaada. Wanapofika kwa Shaw, Hani anaamua kuongea na Shaw, lakini wanaishia kupigana na Shaw. Timu ya Ames inafika katika hilo eneo, inaanza kupigana na Hani na Shaw, na wenzake Hani waliobaki nje wanakabiliana na hii timu ya Ames. Baada ya kushinda mapigano dhidi ya wale watu wa Ames, Shaw anakataa kuwasaidia hadi pale anapoambiwa kuwa hata mama yake ana hatari ya kuuawa na Dante. Letty anafanyiwa matibabu ya jeraha lake ambako anakutana na Cypher. Ingawa wanapigana sana kwa mara ya kwanza na kukubaliana kushirikiana ili kutoroka, lakini wanagundua wako Antarctica. Wakati Dom anapelekwa kwenye usimamizi, Ames na timu yake wanashambuliwa na watu wa Dante. Ames na Dom wanaungana kupigana na timu ya Dante. Dom anakutana na Dante kisha anamshambulia sana, lakini anagundua ule ni mtego baada ya kujua kuwa Dante alimteka Isabel. Tess anafika kumsaidia Dom, lakini naye anapigwa risasi na mtu wa Dante, na Dante anaimba God's Eye ambayo anaitumia kumsaidia kumpata Brian huko Ureno. Dom anafanikiwa kumwokoa Isabel wakati Dante anatoroka kwa helikopta. Isabel anamchukua Tess kumpeleka hospitali wakati Ames anakuwa amejua kuwa Dom na timu yake hawakuwa na makosa, hivyo anaamua kuwasaidia. Timu ya Dom inajua kuwa Dante ana God's Eye kwa sasa, hivyo wanaamua kwenda Ureno kumzuia asimfikie Brian. Huko Ureno, Jacob na Brian wanakuwa wanakimbizwa na kikosi cha Dante. Wakiwa barabarani, Dom anafika kuja kusaidia kumwokoa Brian na kupambana na watu wa Dante. Dom anatangulia na kumwambia Jacob amfuate. Wanajitahidi kuwazidi watu wa Dante, lakini mbele kidogo Dante anashambulia gari la Jacob na kumteka Brian. Dante analigonga gari la Dom ambalo linaenda kwenye njia isiyo sahihi wakati gari la Jacob linaishiwa mafuta. Mbele ya Dom yanakuja magari ya watu wa Dante kwa ajili ya kumuua Dom. Jacob anapojua hili, anaamua kujitoa mwanga kwa ajili ya kaka yake, kisha anajiripua na wale watu wa Dante. Dante anatuma helikopta mbili kwa ajili ya kumshambulia Dom, lakini Dom anafanikiwa kuzilipua na mwishowe kumchukua Brian kutoka kwa Dante. Baada ya hapo, Ames anamwelekeza Dom aitumie service road pekee, lakini Dom anapofanya hivyo anajikuta katikati ya gari kubwa mbili zinazoongozwa na Dante kwa kutumia kompyuta, sasa zinataka kuligonga gari lake. Ndege ya timu ya Dom inafika ili eneo, lakini inalipuliwa na Ames ambaye hapa ndio tunajua kumbe ni mtu wa Dante na yuko pale kwa ajili ya kuwaua. Dom na Brian wanafanikiwa kuyakimbia magari makubwa na kurusha gari kwenye bwawa wakiacha mlipuko mkubwa sana nyuma yao. Letty na Cypher wanafanikiwa kutoroka na wanakuja kuokolewa na Giselle ambaye inaonyesha hakufa kwenye ajali ya ndege kwenye sehemu ya 6 ya filamu hii. Dante pia kumbe aliweka mabomu kwenye lile bwawa kwa kuwa alitegemea Dom angekimbia ule mtego wa magari mawili. Hii ni kwa kuwa amekuwa akimsoma miaka mingi na kumjua vizuri, na sasa anayaruhusu mabomu yalipuke. Baada ya maandishi ya mwisho kupita, tunamwona Bwana Hobbs akiwa kwenye operation na timu yake. Wanafika hadi sehemu hii ambayo inaonekana ni moja ya maeneo ambayo Dante anayamiliki. Bwana Hobbs anapokea simu kutoka kwa Dante ambaye analaumu kwamba Dom alisababisha baba yake apate ajali kwenye gari, lakini Bwana Hobbs ndio aliyechukua bunduki na kumuua baba yake. Hivyo Dante ana kisasi kikubwa dhidi ya Bwana Hobbs, na Hobbs haoneshi hofu yoyote, yuko tayari kwa lolote litalotokea. Asante kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe kwani videos mpya na nzuri zinakujia karibia kila siku. Hii channel ya Telebongo.